Matukio Live TV, habari.
Baada ya sisi kuwa tunaendelea kumwelekeza kwamba tumechelewa shule kwa sababu moja mbili tatu na tumeshatoa taarifa kwa mwalimu, tulitegemea kwamba angetuelewa, lakini hakuwa anatuelewa. Kakaangu akawa anamfuata, akaja akawa amenipiga juba, akaanza kunitikisa, akaanza kunipiga, nikapoteza fahamu.
Akawazuia wanafunzi wasiweze kuingia. Nikamfuata ili nimuelezee kwamba tulishatoa taarifa ya usumbufu wa magari. Baada ya hapo akanisukuma wakati namfuata ili niweze kumuelezea.
Uongozi wa shuleni haufati kanuni na mwongozo wa shule kama shule, bali unafata akili ya mtu ambaye yupo katika nafasi ya juu.
Kwamba unakuta unapewa adhabu, unabeba mawe mawili unabeba. Sasa kwa unakuta sasa unashika kwa muda mrefu, naambiwa sasa kwamba ni asubuhi ni asembo saa 2 ushikilie mpaka saa 8.
Siku ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 3 usiku, wakati wanafunzi wakiwa wamefika shuleni kuripoti kutoka likizo, meneja wa shule ndugu Henry Wadelanga, ambaye kitaaluma sio mwalimu, alikuwa amehusika katika zoezi la kuwapokea watoto, na kwa kuwa baadhi yao walichelewa kufika kutokana na hali ya usafiri, basi wakati wa kuwapokea, katika kuhojiana nao, alimpiga mwanafunzi aitwaye kwa jina la Asia Sharifa Idari wa kidato cha 5 HGK.
Sasa mimi niseme kwanza, meneja amekamatwa na yuko polisi, lakini tunaamini hatua za kisheria zitachukuliwa, kwa maana ya kwamba baada ya hapo atafikishwa mahakamani, kwa sababu swala la ukatili kwa watoto tunalipinga sana. Kwa hiyo taratibu za kisheria zitafuata mkondo wake.